Ilikuwa ushindi mzuri, ni kweli haikuwa mechi rahisi. Tulijua kama tunaenda kucheza na timu yenyewe itajitoa yote, haina cha kupoteza tena, lakini management ya game, tactic ya game, kujitahidi kwanza dakika za mwanzo kutokuruhusu goli, kubana mashambulizi ya timu pinzani juu ya pressure yenye wanakuja nayo, tukaona inakuwa vizuri. Lakini ni faraja kubwa sana kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi, kwa viongozi, kwa wanachama, kwa mashabiki na pia kwa mpira wa Tanzania kuona timu inafika fainali la kombe la Confederation, nikizani ni kitu kikubwa sana.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kwa malengo yenu, mipango yenu mpaka mmeweza sasa kuvuka zaidi ya mipango? Mipango yenu ilikuwa ni kufika hatua makundi, lakini Mungu si Asumani, robo fainali, nusu fainali, hatimaye fainali.
Nikidhani malengo yalikuwa ni kuangalia na ni kwenda kwenye ukakamata mechi kwa mechi, ukafika kwanza ukajitahidi kwenda kukavuka kwenye ukaenda kwenye group stage, ukitoka kwenye group stage ukishafika kwenye quarter final, kila kitu kinawezekana, ni mechi mbili, home and away. Nikidhani hata penye tumefika sisi tunaamini kama hatuwezi sema kama ni mafanikio. Mafanikio ni kusubiri tuone penye vitu vyote vitaishia, afu hapo ndio penye tutakaa tutasema tumefika hapa, kitu kimeenda vizuri, hakikwenda vizuri, hapo ndio penye tunaweza kufanya tathmini ya hii kampeni, lakini naamini kama kwa leo hatujafika wakati wa kufanya tathmini ya kampeni.
Kocha, mnakwenda kulipa kisasi kwa sababu USM Alger ameshaikutana nao, mnakwenda kulipa kisasi kama ilivyo kawaida yenu?
Sio kulipa kisasi, sio kulipa kisasi. Wamecheza na Yanga nikidhani miaka kadhaa ya nyuma. Timu zote zimeshabadilika, vikosi vyote vimeshabadilika, hakuna kitu cha kulipa kisasi. Nikidhani kila mtu anajipanga kwa kufanya nguvu yake juu tafute ushindi, na sisi ni itakuwa ni hivyo hivyo. Ni fainali sasa, tunaenda kujipanga kwa kusema mechi ya kwanza kwanza tuicheze vizuri, afu tuende kumalizia kwenye mechi ya pili.
Mashabiki waliojitokeza kuja kwa support, neno kwao?
Nikidhani wameonyesha sura ya mpira wa Tanzania kama watu wanaanza kujua mpira wa Tanzania kama watu wanapenda sana mpira, na ndio maana watu kule wameshangaa sana kuona, ndio maana wameshangaa sana kuona mashabiki wengi kule, hata watu wa Afrika Kusini walikuwa wanaulizia wanasema kama watu wametoka Tanzania wala wanaishi huko, lakini wakaona kama passion yenye Watanzania wako nayo kwenye mpira iko kwenye ingine level, na tunatoa shukurani mingi sana kwao. Kuna watu wamefanya vilomita bingi sana kwa kusema waje kushangilia timu, wamefanya sacrifices mingi. Sasa sisi kitu chenye tunaweza kufanya ni kushukuru na kufanya nguvu zote kwa kusema tuwarudishie kwenye ule upendo na kuwapa furaha pia.
Shukrani.
Asante sana.
Coach, kama
Nadhani rotation ya wachezaji tunaona kama hivi tumecheza siku ya Jumatano, tumesafiri leo tuko Ijumaa alfajiri, kesho safari tena ya ndege, hakuna mazoezi. Tufike Dodoma tukamate basi kama masaa 5 twende Singida. Ni kusema kama mtu mwenye amecheza mechi ya Jumatano atarudi kufanya mazoezi Ijumamosi, siku tatu hajafanya mazoezi. Kama huo mtu amecheza ile mechi ya Marumo kwa dakika 90, mchoko wa safari, mchoko wa ile mechi, sasa unaona kama inakuwa ni changamoto. Ndio maana tunatakiwa kuwa na wachezaji wenyewe wako na viwango vinasogeleana, na njoo chenye tunajivunia kama kila mchezaji ukimtia anaonesha kiwango kizuri, na njoo chenye kinatutuma tunafika hapa. Sio kusema kama tunafika hapa kwenye kombe la shirikisho, hapana. Tumefika hapa kwenye vikombe vyote juu ukiangalia vizuri tuko kwenye vikombe vyote, shirikisho, tumebeba ligi, tungali na mechi ya nusu fainali ya kombe la Azam.
Na nusu na fainali ya Confederation. Hiyo ni kusema kama wachezaji wote wamechangia kwa kiasi kikubwa kwa kusema ufike kwenye hizo nani zote bila kupoteza yoyote yet.
Kocha, tarehe 21 mna mechi, tarehe 28 mna fainali. Hapo muda ukitizama rotation umezungumza uchovu na vitu vyote hivyo, mnaelekea kwenye mchezo huo kuelekea mchezo huo kwa hizo siku zilivyokaa, ratiba kwenu iko fair au mnahisi ratiba ingekuwa tofauti na hivi ingekuwa bora zaidi?
Siwezi kusema kama ratiba haiko fair. Naweza sema kama njoo tatizo
Mungu atusamee. Kocha, tuendelee.
Naweza sema kama ni tatizo za kukuwa successful. Tungekuwa tumeshatoka kwenye kombe la FA tuseme wala la Confederation, tungekuwa na ratiba iko imefunguka kama wenzetu wana ratiba yenye imefunguka, lakini kama unaenda unafunga kwenye competition zote zenye unazo, njoo sasa unapata tatizo ya ratiba, lakini siwezi nika complain juu ya ratiba.
Nimetoka na mic ya Zimbo.